Pekee namshukuru sana Mungu, yaani kwa miujiza, ni sijui hata nielezaje, maanake ni furaha ya pekee toka nimeingia kwenye ibada, toka nimeingia tuseme kwenye hili kanisa, yaani nimemwona Mungu wa ajabu jinsi anavyonitendea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba nielezee kitu ambacho kwa ufupi tu kidogo ili watu waweze kunielewa. Nilipokuwa nimekuja hapa nilikuwa na matatizo. Kwanza kiufupi, kwanza nilikuwa na uvimbe katika tumbo la uzazi. Nimezunguka, nimekunywa dawa kama mganga kienyeji. Shahidi ubavu wangu wa pili. Alikuwa ananieleza, ananiambia unakunywa dawa kama mganga kienyeji, hizo dawa gani ambazo ziko pale kwa kila siku. Yaani naagiza makopo tofauti tofauti, kwa ukija kwa unaweza kusema labda ni mganga kama kienyeji, alafu sema huyu dada anatumia madawa gani, ni mganga kienyeji ni? Lakini toka nimefika hapa kwa haya madhabahu kuja kupata wokovu, kwa kweli nimemuona Mungu wa pekee sana.
Amina.
Kwa kweli ashukuriwe sana Mungu.
Amina.
Baba aliniwekea mkono akaniombea, kwa kweli nikapona ule uvimbe, kitu cha kwanza nikapona kabisa.
Amen.
Yaani sasa sina tatizo la aina yoyote.
Amen.
Na nyingine tena napenda kumshuhudia Mungu toka tumeanza ile kongamano hapa. Kwa kweli nimemuona Mungu wa pekee. Kwanza tulikuwa kwenye mkesha Ijumaa fulani ya wiki iliyopita. Tumekesha hapo mpaka Jumamosi, nikaamka nikaa nimeumwa kabisa, ni mchana nimekaa ni mgonjwa usiku kucha, siwezi kuhema, siwezi kukohoa, yaani usiku kucha nilikuwa ni mateso. Lakini nikasema ile nimeenda kwenye kongamano, nimeenda kumtandika shetani, sasa na yeye pia akaja akanitandika, lakini haitawezekana, ila nilikuwa nalega lega. Lakini nikasema kwenye ile kongamano lazima nitafika ili niweze kuja kumshukuru Mungu na niweze kuombea shetani aweze kufanya nini, aweze kutoweka. Kwa kweli nimefika hapa, nimeombewa na baba. Kwa kweli namshukuru Mungu, nikapona kabisa siku ile, sina tena ugonjwa aina yoyote. Kifua sikujua kimeishia wapi, yaani wala ile homa sikujua imeishia wapi. Kwa kweli namshukuru sana. Namshukuru sana Mungu.
Nakumbuka miongoni mwa watu ambao niliita wenye matatizo ya kifua ndio siku hiyo.
Ndio siku hiyo.
Okay.
Namshukuru sana Mungu kwa hivyo.
Pigia Yesu Kristo makofi, haleluya. Asante sana.
Nilikuwa na mjomba wangu ambaye alikuwa ni kichaa kabisa. Lakini baada ya kukutana na mtumishi alimfanyia maombi na alipona kichaa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa kweli ushuhuda wangu na mimi vile vile nilikuwa na hali ambayo sio nzuri kimaisha. Nimepita mapito magumu mazito. Nilikuwa nikilala baa. Kila nikiamka asubuhi, bila sijafika baa nikazimua, wale wanasema kuzimua. Nilikuwa sioni macho. Ila sana namshukuru Mungu maana kutoka nilipoombewa na mtumishi wa Mungu Itaeli katika huduma hii, ile roho imeondoka na sasa mimi ni mzima. Na washauri wale wengine ambao wanateswa na nguvu kama hizo waje kwenye huduma hii, watapokea uponyaji wa bure. Mungu awabariki.
Labda nikuulize swali kwamba hilo tatizo ambalo umepona sasa hivi ni wakati huu ulipokuja au unazungumzia swala la kipindi cha nyuma?
Ni wakati huu niliokuja.
Kwa hiyo tangu umekuja hapa ndio jambo Mungu amefanya juu yako.
Ajabu Mungu amefanya.
Kwamba ulikuwa unalala baa, sasa hulali baa tena.
Sasa hivi silali baa.
Amen. Piga makofi kwa Yesu. Amen. Amen. Yesu ni Bwana. Amen.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili. Amen. Yaani niliona kama limeandaliwa kwa ajili ya watu wengi, lakini katikati ya watu wengi nikaona kama limeandaliwa special kwa mimi. Kwa nini nasema hivyo? Kongamano lilianza tarehe ngapi? Nisaidie. Ili tuende pamoja hapo. Tarehe 29 kongamano ndo lilianza mahali hapa. Tarehe 27 nilikuwa sehemu fulani. Kwa kweli nilikutana na kitu kigumu sana. Yaani nikawa najiuliza nitatokaje? Nitafanyaje? Wakati nafikiria, niliposikia kongamano linafanyika mahali hapa, nilikuwa natamani, nikasema yani mpaka kongamano hili liishe. Yaani niliposikia tu kuna kongamano mahali hapa, nilimwambia Mungu kwamba mpaka kongamano hili liishe, kuna kitu kitakuwa kimetokea. Yaani yale machungu na yale mambo magumu ambayo nilikuwa napitia kwenye tarehe 27 yote yatakwenda kufutwa kwenye kongamano hili. Nilimwambia tu Mungu hivyo na nikamwamini. Amen. Sikiliza. Nilikuwa kwenye mazingira magumu sana ambayo yaliniletea mtafaruku na baadhi ya watu ambao nipo nao karibu. Amen.
Amen.
Baada ya kutokea ile vurugu fulani ambayo ilitokea kwenye maeneo ya nyumbani ambapo ninaishi, kulitokea kutokuelewana fulani na baadhi ya watu. Amen. Nikisema hivyo naomba niendelee kwa hivyo. Nikawa najiuliza kwa nini kitu hichi kimetokea? Maana kitu kile kimetokea yani pasipo mimi kufahamu, alafu mimi ndo naambiwa kwamba ndo chanzo. Nikajiuliza mambo haya yanakwendaje, mbona kama mimi ndo nalaumiwa na kitu hichi ambacho sifahamu? Kwa hiyo kongamano hili lilipotokea nilimwambia Mungu kwamba chochote ambacho ni mapenzi yako kikadhihirike, lakini kwenye kongamano hili Bwana usiniaibishe. Haleluya. Nakumbuka ni tarehe Jumatano, Jumanne, Jumatano, Ijumaa nilikuwa mahali hapa. Nilipoondoka Jumamosi nikaingia kazini. Nilimshangaa Mungu kwa namna ya ajabu sana. Amen. Kwa sababu kulikuwa kuna kutokuelewana baina ya watu na watu. Yaani ilitokea kitu cha ajabu sana. Yaani nikikwambia hivi unaona ni kawaida, lakini ilitokea kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kichwa asubuhi, mchana na usiku. Yaani nilikuwa sipati usingizi katika hilo. Nilikuwa natembea na waza, nilikuwa nakaa na waza, nilikuwa ninalala na waza kwamba mambo haya yanakwenda kwendaje. Lakini Namshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu alikwenda kunipatanisha na mmoja baada ya mwingine. Tena sio kwamba mimi ninawapata na kuwaomba au na kuwaelewesha. Nilimwambia Mungu kwamba sihitaji kupata mtu kumuelewesha, sihitaji kupata mtu kumwaminisha, nahitaji ukasimame mwenyewe. Haleluya! Hakika nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana, maana wale wote waliogeuka walinigeukia wakanikimbilia. Walinigeukia na kuanza kuniambia wao wenyewe, oh, ilikuwa hivi ikawa hivi. Yaani wao wenyewe wanajirudi na kuja kuniambia leo vile ilivyokuwa. Ninamshukuru Mungu kweli. Maana amani yangu na matarajio yangu ilikuwa kwamba waamini kile ambacho wao wanaamini. Amen. Maana ilikuwa ni ngumu mimi kuaminisha kwa muda ule walikuwa wameshapokea vitu vingi. Unajua ukishapokea vitu vingi, ukaamua kusimamia kitu hata mtu aje kueleze nini, hakika hutaweza kumuelewa. Lakini yupo Mungu anayeongea na sauti yake ikasikika. Yupo Mungu anayeongea na lugha yake ikaeleweka. Huyo ndiye aliyenitetea na mimi ninamshukuru sana. Barikiwe na Bwana.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Kwa jinsi alivyolenga moyoni mwake kwamba katika kongamano hili kwamba Bwana ukanionekania katika hili eneo, ikawa hivyo. Amen. Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Nilikuwa na mjomba wangu ambaye alikuwa ni kichaa kabisa. Lakini baada ya kukutana na mtumishi alimfanyia maombi na alipona kichaa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli ushuhuda wangu na mimi vile vile nilikuwa na hali ambayo sio nzuri kimaisha. Nimepita mapito magumu mazito. Nilikuwa nikilala baa. Kila nikiamka asubuhi, bila sijafika baa nikazimue wale wanasema kuzimua. Nilikuwa sioni macho. Ila sana namshukuru Mungu maana kutoka nilipoombewa na mtumishi wa Mungu Itaeli katika huduma hii, ile roho imeondoka na sasa mimi ni mzima. Na washauri wale wengine ambao wanateswa na nguvu kama hizo waje kwenye huduma hii, watapokea uponyaji wa bure. Mungu awabariki.
Labda nikuulize swali kwamba hilo tatizo ambalo umepona sasa hivi ni wakati huu ulipokuja au unazungumzia swala la kipindi cha nyuma?
Ni wakati huu niliokuja.
Kwa hiyo tangu umekuja hapa ndio jambo Mungu amefanya juu yako.
Jambo Mungu amefanya.
Kwamba ulikuwa unalala baa, sasa hulali baa tena.
Sasa hivi silali baa.
Amen. Piga makofi kwa Yesu. Amen. Amen. Yesu ni Bwana. Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili. Amen. Yaani niliona kama limeandaliwa kwa ajili ya watu wengi, lakini katikati ya watu wengi nikaona kama limeandaliwa special kwa mimi. Kwa nini nasema hivyo? Kongamano lilianza tarehe ngapi? Nisaidie. Ili tuende pamoja hapo. Tarehe 29 kongamano ndio lilianza mahali hapa. Tarehe 27 nilikuwa sehemu fulani. Kwa kweli nilikutana na kitu kigumu sana. Yaani nikawa najiuliza nitatokaje? Nitafanyaje? Wakati nafikiria, niliposikia kongamano linafanyika mahali hapa, nilikuwa natamani, yani nikasema yani mpaka kongamano hili liishe. Yaani niliposikia tu kuna kongamano mahali hapa, nilimwambia Mungu kwamba mpaka kongamano hili liishe, kuna kitu kitakuwa kimetokea. Yaani yale machungu na yale mambo magumu ambayo nilikuwa napitia kwenye tarehe 27 yote yatakwenda kufutwa kwenye kongamano hili. Nilimwambia tu Mungu hivyo na nikamwamini. Amen. Sikiliza. Nilikuwa kwenye mazingira magumu sana ambayo yaliniletea mtafaruku na baadhi ya watu ambao nipo nao karibu. Amen.
Amen.
Baada ya kutokea ile vurugu fulani ambayo ilitokea kwenye maeneo ya nyumbani ambapo ninaishi, kulitokea kutokuelewana fulani na baadhi ya watu. Amen. Nikisema hivyo naomba nieleweke tu kwa hivyo. Nikawa najiuliza kwa nini kitu hichi kimetokea? Maana kitu kile kimetokea yani pasipo mimi kufahamu, alafu mimi ndo naambiwa kwamba ndo chanzo. Nikajiuliza mambo haya yanakwendaje, mbona kama mimi ndo nalaumiwa na kitu hichi ambacho sifahamu? Kwa hiyo kongamano hili lilipotokea nilimwambia Mungu kwamba chochote ambacho ni mapenzi yako kikadhihirike, lakini kwenye kongamano hili Bwana usiniaibishe. Haleluya. Nakumbuka ni tarehe Jumatano, Jumanne, Jumatano, Ijumaa, ya Ijumaa nilikuwa mahali hapa. Nilipoondoka Jumamosi nikaingia kazini. Nilimshangaa Mungu kwa namna ya ajabu sana. Amen. Kwa sababu kulikuwa kuna kutokuelewana baina ya watu na watu. Yaani ilitokea kitu cha ajabu sana. Yaani nikikwambia hivi unaona ni kawaida, lakini ilitokea kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kichwa asubuhi, mchana na usiku. Yaani nilikuwa sipati usingizi katika hilo. Nilikuwa natembea na waza, nilikuwa nakaa na waza, nilikuwa ninalala na waza kwamba mambo haya yanakwenda kwendaje. Lakini namshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu alikwenda kunipatanisha na mmoja baada ya mwingine. Tena sio kwamba mimi ninawapata na kuwaomba au na kuwaelewesha. Nilimwambia Mungu kwamba sihitaji kupata mtu kumuelewesha, sihitaji kupata mtu kumwaminisha, nahitaji ukasimame mwenyewe. Haleluya. Hakika nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana, maana wale wote waliogeuka walinigeukia wakanikimbilia. Walinigeukia na kuanza kuniambia wao wenyewe, oh, ilikuwa hivi ikawa hivi. Yaani wao wenyewe wanajirudi na kuja kuniambia leo vile ilivyokuwa. Ninamshukuru Mungu kweli. Maana amani yangu na matarajio yangu ilikuwa kwamba waamini kile ambacho wao wanaamini. Amen. Maana ilikuwa ni ngumu mimi kuaminisha kwa muda ule walikuwa wameshapokea vitu vingi. Unajua ukishapokea vitu vingi, ukaamua kusimamia kitu hata mtu aje kueleze nini, hakika hutaweza kumuelewa. Lakini yupo Mungu anayeongea na sauti yake ikasikika. Yupo Mungu anayeongea na lugha yake ikaeleweka. Huyo ndiye aliyenitetea na mimi ninamshukuru sana. Barikiwe na Bwana.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Kwa jinsi alivyolenga moyoni mwake kwamba katika kongamano hili kwamba Bwana ukanionekania katika hili eneo, ikawa hivyo.
Amen. Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapokuwa na ushuhuda wa kumshuhudia Mungu, usiogope. Unainuka tu unakuja hapa mbele unamshuhudia. Ukishamshuhudia Mungu, kuna mambo mengine mengi ambayo kama yalikuwa yako njiani kutekelezwa na Mungu yanafuatia kwa haraka zaidi.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Kwanza kuanzia ni kwanza wakati naanza kuja hapa tulikuwa na ugomvi mkubwa sana na mke wangu pamoja na matatizo yote, lakini pia tulikuwa hatuelewani. Kwa hiyo tulikuwa hatuna amani. Lakini sijui nimshukuru sana Mungu wa baba yetu hapa, baba askofu. Yaani sijui hata nisemeje, maana tulijikuta tumetoka huko tumeelekea huko. Sijui hata nini yaani sielewi yani. Tukaelekea huku na tukapokelewa vizuri. Sisi tulipofika njiani na tulikuwa hatujui njia, tukaja kufuatwa na gari. Yaani ni story ndefu kidogo, lakini wacha niwaambie tu hivyo. Baba askofu mwenyewe alichukua gari hapa, maana kuna mtu alimpigia akamwambia kwamba kuna watu wanakuja kwako japo hawajui njia. Baba askofu akaja kutuchukua. Japo tulikuwa hatuna maelewano, alitukuta katika hali ya ajabu ajabu. Mimi niko kule nimekaa na mke wangu yuko kule, akasema inakuwaje? Lakini tukachukuliwa tukaletwa hapa, ndipo uponyaji wetu ulipoanza anzia hapa hapa.
Amen.
Cha kwanza tumefika hapa, mimi nilikuwa nasumbuliwa pia na vidonda vya tumbo, amani hakuna ndani ya nyumba, mwanamke wangu amekata tamaa kabisa. Anataka yaani mimi nataka aondoke na yeye anataka aniache. Lakini tulipofika hapa tu ile siku ya kwanza, neno tu la lilipoanza hapa, huwezi amini lilituleta moja kwa moja. Hiyo siku ilikuwa ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni lile neno lilitunyokea moja kwa moja na tukapata uponyaji pale pale. Amani ikapatikana, tukaombewa. Kila mtu, yaani tuliondoka hapa tuna amani ya kutosha na tuliona tumekuja sehemu sahihi sana.
Amen.
Na ndio maana mpaka leo unatuona tunakuja hapa kila siku, maana kila siku yaani tukija hapa tunamuona Mungu anazidi kututendea. Kwa maana kila siku
Kwa hiyo ina maana kwamba wewe kuja kwako, yaani huo muujiza ulipokea muujiza double double.
Dabu dabu mara mbili.
Kwamba ndoa ikapona, na ulikuwa na vidonda vya tumbo ukapona, mke wako na yeye alikuwa na kama alivyoshuhudia alikuwa na uvimbe naye akapona.
Nikapona pia, na yeye akapona.
Kwa hiyo umetendewa mambo ya ajabu.
Ndio.
Haleluya, piga makofi kwa Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante.